Simba nguvu moja, Simba
Sikiliza. Nguvu moja.
Simba nguvu moja,
Simba
Sikiliza.
nguvu moja, nguvu moja.
Simba.
Hakuna nguvu. Hakuna nguvu.
Leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kutembea ama kufika katika moja ya sehemu ambayo mara nyingi huwa kunakuwa na ubishani hapa na pale kuhusiana na masuala yote ambayo yanahusiana na michezo na vitu kama hivyo, au sio? Mimi naitwa Uncle C kutoka hapa Shim Media, sehemu pekee ambapo napata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu yale yote ambayo yamechukua nafasi kubwa sana kimichezo, au sio? Na leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumza na wadau ambao mara nyingi wao wanapata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu yale ambayo yamechukua nafasi kubwa sana kwenye anga la kimichezo kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyokujuza, mimi naitwa Uncle C. Sasa leo tunaenda kufahamu yale yote ambayo wanazungumza kuhusiana na porojo porojo za hapa na pale kuhusiana na michezo, au sio?
Chama tumechukua na anakwenda kufanya vitu vizuri sana.
Eh bwana,
Akutane na Aziz Ki na Pacome kwa mguu wa kushoto, watu watakufa.
na Pacome. Bwana, Chama huyo.
Chama huyo, maana Chama atasogeza hivi kwa nani hii, kwa Aziz Ki.
Wakati
Aziz Ki akichelewa kidogo anampelekea Pacome, piga ndani ndani, goli.
Pacome. Goli. Mnashangilia tu.
Unaona bwana. Kwa hiyo bwana, sisi hatuna wasiwasi.
Lakini Chama wakati yuko Simba mlikuwa nasema mchezaji gani bwana huyo?
Chama alipokuwa Simba, sisi tulikuwa tunamuona kwamba anacheza, halafu akiwa uwanjani jasho linafurura sana, lakini mwishowe haliendi mahala.
Kweli.
Naam.
Kwa hiyo nataka
Mwishowe anaingia kunako namba 5. Kuna siku moja aliingia namba 5 akafanya hivi, akatoka nje. Akatoka nje.
Namba 5.
Namba 5, yani vitu vitano alivyovipokea siku hiyo.
Ndio unaita namba 5 hiyo.
Namba 5, naam.
Hiyo hatari hiyo.
Hatari kabisa.
Sasa Chama safari hii yuko pale. Unataka kuniambia siku mkikutana na Simba unataka kuniambia nini?
Siku hiyo Simba ni 10 au 9.
10 9.
Au 9. Naam.
Hayo ni magoli
Magoli yanamiminika kama mvua.
au netball hiyo?
Hapana, sio netball. Mchezo wao ule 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 ule. Na sisi tu vile vile lazima wapigwe 9.
9.
9.
Kwa hiyo hapo mkitoka hapo nyinyi ni ushindi tu mmesherekea.
Ushindi. Na mwaka huu lazima tuingie ndani, tulete kombe Jangwani.
Klabu bingwa.
Naam.
Klabu bingwa linakuja Tanzania
Kwa nini lisije? Wewe huone hivyo vigogo vimo.
kwa sababu ya Chama.
Naam, na Pacome.
Na Chama na Pacome wanaleta klabu bingwa.
Na yule kijana ametoka Azam, unamjua ni nani? Unamjua ni nani?
Nani huyo? Huyo naye analeta hapa kombe.
Acha wana. Yule ni hatari, ni fimbo.
Ni hatari huyo.
Kuchinja. Kwa hiyo wana, sina zaidi ya hayo.
Bwana.
Mimi na Yanga,
Ngoja kwanza kabla hujaona nini, ngoja kwanza. Unafikiri kwamba wachezaji wa sasa hivi na enzi zenu kipindi ambapo mpo vijana, unafikiri kwamba ni wachezaji wapi ambao walikuwa wanajituma sana kwa nyumbani?
wachezaji wa zamani walikuwa wanacheza kwa aina yao, na wachezaji wa sasa hivi, kwanza wale wa zamani walikuwa hawapati bashishi ya pesa, pesa ilikuwa ndogo, lakini sasa hivi ndio mtaji. Ukicheza miaka yako miwili unanunua gari.
Kwa hiyo wachezaji wasipojituma maana yake ni kwamba wanakuwa hawapati pesa za.
Mpaka ujitume. Ujitume, unajituma haswa, unamkubali kocha anavyokufundisha na wewe unamfuata.
Aha. Kwa hiyo klabu bingwa mnaleta mwana Simba yuko hapa.
Mwana Simba huyu,
Mwana Simba yuko hapa au ndo
huyu ni mwana Simba sana, kimbia kimbia, huyu anakimbia.
huyo? Kumbe yuko hapa mwana Simba.
Tulia, tulia.
Ngoja, mwana Simba huyu hapa bwana.
Hoja zake za msingi mzee zimeniuma sana. Kwa majina naitwa Juma Yusufu Ali Mbunga, mtaalamu kutoka huko Makondeni huko Mtwara.
Usishike. Angalia kamera.
Okay, naomba unipe hoja zako za msingi mheshimiwa, nikusikie.
Chama leo amedondoka pale Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi wana Simba mnasemaje kwanza? Huyu amesema kwamba yeye anasema kwamba kwa sababu Chama amefika pale basi moja kwa moja klabu bingwa iko hapa, wakikutana na Simba 9.
Of course ni kwamba performance ya Chama ilikuwa ni mzuri sana. Anasababisha timu inakuwa inatulia kwa wakati husika, ushanifahamu. Lakini sasa kulingana na wakati husika wa kiutaalamu wa mpira, Tumeona kwamba kulingana na age yake iliyokuwa nayo kwa sasa hivi tumeamua kumpa thank you.
Ngoja nimalizane naye kabisa dakika mbili.
Isipokuwa sio kwamba sio mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana ndugu mtangazaji, mchezaji ambaye ana level ya juu sana. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye katika game unaweza kuwa unajivunia mchezaji kama wewe. Ila of course ni kwamba kwa sasa hivi tumeona kwamba ni bora tumpe thank you ili tuangalie hitaji la wachezaji wengine.
Lakini unaona umuhimu wake uko vipi kwa Simba Sports Club?
Umuhimu wake kwa sasa hivi lazima tuseme kwamba kuna pengo kwa sababu bado hatujapata mbadala wake. Ila next time huenda kawa bosi akaangalia mapungufu yake ambayo alikuwa nayo tukaleta mchezaji zaidi ya yule pale.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba kuondoka kwa Chama wewe kidogo umejisikia vibaya.
Kwa sasa hivi lazima nijisikie vibaya kwa sababu bado sijapata mbadala wake. Ila next time huenda kama technical bench la Simba likifanya covering mzuri huenda tukapata mchezaji bora zaidi ya kwake.
Lakini kwa taarifa ambayo tumepata ni kwamba mnaleta vifaa pale, sio?
Yeah, of course ni hivyo. Light, japo kama bado sijaingia katika mitandao na kuangalia kwamba ni nani ambaye anakuja kulikava ile, lakini kwa taarifa ambayo iko sawa iko hivyo ndugu mtangazaji, kwamba safari inaelekea kuwa ndefu zaidi.
Sawa. Lakini pia tuko na mwana Simba hapa.
Sawa.
Naona watu wengi wanampigia upatu hapa aweze kuzungumza chochote kile. Chama Mwananchi.
Sawa. Hakuna cha mwananchi. Hakuna cha mwananchi. Hakuna cha mwananchi.
Chama. Kwa nini hakuna?
Chama kama amesajiliwa sawa, kwa sababu sisi kwetu kama wanasimba wenye nchi tunasema ni wakati wa Chama kuondoka.
Kwa nini hapo?
Chama si zaidi ya Simba. Simba ni zaidi ya Chama.
Walikuwepo kina Okwi waliondoka tukafanya vizuri.
Walikuwepo kina Okwi wengi tu na wametoka. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo tafsiri yako ni kwamba Chama alikuwa hawezi kuwasaidia chochote msimu unaofuata.
Unasikia kijana?
Chama nani? Chama nani? Chama nani? Chama nani?
Tulia, ni wakati wangu wa kuzungumza, nyinyi mnaingilia vipi?
Mzee naona
Unasikia bwana anakudanganya bwana. Chama gani? Nani huo uongozi umekwisha.
Tulia, tulia.
Umefika mwisho.
Tulia kwanza. Sisi tunasema hivi kama wana Simba, wakati ulipofikia wa Chama kuondoka basi aondoke. Huu ndio wakati wake.
Amebaka nalia bwana.
Mimi silii kwa sababu Simba ni zaidi ya Chama. Maana waliotangulia walikuwa wakubwa, walikuwa na uwezo zaidi ya Chama. Wapo kina Okwi mfano, mtu aliyefanya mambo makubwa zaidi hapa Tanzania hii akiwa na timu ya Simba Sports Club.
Okwi.
Okwi, Emmanuel Okwi. Sasa kuondoka kwa Chama sio wana Simba tumesononeka. Mimi sikusononeka kwa sababu wakati wa Chama wa kuondoka Simba umekaribia. Habari ndio hiyo. Aende. Kama wananchi wamemchukua, mbona alikuja Saido huku? Alikuja Morrison kwetu. Si Yanga walipoona kwamba wakati wa Morrison umefika basi aondoke. Na kweli amekuja Msimbazi amegonga mpira. Na sisi tulivyoona kwamba wakati huu Chama wakati wake umekwisha, aondoke, hata akienda kupiga upande wa pili sawa tu.
Lakini
Mkude sikaondoka Simba. Wakasema Mkude, timu ndio vipi? Hakuna shida. Kwa heri.
Simba bado inaendelea kutamba.
Simba jiwe.
Sikiliza.
Simba nguvu moja. Simba Simba
Simba nguvu moja.
Sikiliza.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Mkude alipokuja walisononeka. Wakasema tumechukua mlevi. Lakini baadaye akawapuliza bao moja. Akasema nitokeko. Wakamtoka.
Mkude huyo.
Yuko wapi kwa?
Wako wapi?
Wamekimbia.
Anasemaje mzee? Anasemaje mzee?
Wewe.
Anasemaje mzee? Anasemaje mzee? Anasemaje?
Mkude mlisema mlevi.
Mzee anasemaje?
Mgude amekuja, mmekimbia. Mkasema tumechukua mlevi, tumechukua mlevi. Lakini alipoingizwa uwanjani akatoboa Simba bao moja. Akasema kumbe sio mlevi. Alikuwa anakosa nafasi tu.
Anasemaje mzee? Mimi simuelewi hoja zake za msingi, mimi sizielewi bado.
Mkude mlimwacha mkasema huyo tumemwacha ni mlevi.
Bado hoja zangu za msingi zinabaki pale pale kwamba mchezaji akiona kwamba age yake imeenda lazima apewe senki ili akatafute riziki sehemu nyingine.
Mbona anafanya vizuri wakienda huko? Ndio anachokisema mzee kwamba mbona wanafanya vizuri huko kama Mkude.
Jamani, Mkude sema ikipiga sana nani?
Naam, anakipiga sana.
Umri wake sasa umeshasogea. Sikiliza, umri wake sasa hivi Mkude ushasogea, ushanifahamu. Kwa hiyo mchezaji unapokuwa umri umesogea, sisi Simba pale tunataka kukaa na watu wazee, lazima umri wake ufanyeje? Aende mbele. Thank you inamuhusu. Sio, umenielewa? Sisi hatutaki kukaa na hao wachezaji ambao wanaozungumzia pale Yanga wote washazeeka. Kwa mfano kama Pacome. Pacome ni injury kila siku. Ushanifahamu? Huyu nani Aziz Ki? Aziz Ki ni amekuja kuprove mwishoni mwa msimu wa ligi. Ushanielewa? Lakini huko mwanzoni mechi ya kwanza, ya tatu, ya nne alikuwa haeleweki, isipokuwa kadri siku zinazidi kwenda mbele mtu atazidi kusoma mchezo, lakini kwamba Pacome umri ushasogea. Ushanifahamu? Huyo nani huko, huyo Mkude mtu wa Morogoro na umri nao ushasogea. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa na watu wazee. Tukiona kwamba mtu
Kapombe naye umri umesogea.
Kapombe tunakaa naye kama ni mtu wa kutuenzi, kwa sababu Kapombe ni mtu ambaye ana performance muda mrefu, ushanifahamu? Ana performance muda mrefu, ushanifahamu? Anaweza kakaa kwenye technical bench akatushauri mambo fulani hivi, ushanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wanazungumzia kuhusu Chama, kuhusu sijui Mkude, sijui nani, ni umri ambao ushasogea. Wasingempa mkataba wa mwaka mmoja, wangempa hata miaka mitatu minne. Kwa sababu kwa nini wamefanya hivyo? Wanaogopa kwamba tukimpa mkataba mzigo mrefu atakuja kutuzingua.
Na sekeseke la Mangungu limekaja, maana sasa hivi na kama mmesahau.
Kuhusu sekeseke la Mangungu, huu ni uongozi ambao wajua mimi siwezi kuzungumzia. Ushanifahamu?
Lakini timu ikifanya vizuri mnasema ya Mo, ikifanya vibaya Mangungu hatumtaki.
Hapana, yaani siku zote unapokuwa mtu unapokuwa umeguswa, lazima utafute sehemu pa kujificha.
Kujificha. Kwa hiyo Mangungu ndio sehemu ya kujificha.
Ushanifahamu? Hapana, haijalishi kwamba ni kwa Mangungu au kwa nani. Nimekuambia kwamba kwa viongozi siwezi kuwazungumzia kwamba ipoje, ushanifahamu? Au labda amefanyaje. Mimi nazungumzia kwa sababu mimi ni mshabiki ambao hata kadi ya chama sina, nazungumzia nikiwa kama shabiki. Yaani kwa maana nyingine unaweza kusema shabiki maandazi, ushanifahamu?
Maandazi.
Yeah, of course. Kwa sababu ni
Anyway, ukibahatika kukutana na mwekezaji wenu Mo, una kipi cha kumshauri?
kwa level ambayo alikopo nao Mo kwa sasa hivi, kwa sababu Mo ndo tumempa mzigo mzito kwa sasa hivi, shani. Siwezi kumshauri kitu chochote kwa sababu sina nafasi kwanza ya kuzungumza naye, shani. Sina kadi yoyote ambayo ninaweza niende kukutana naye, kwamba ningekuwa na kadi ya wanachama labda ningeenda kukutana naye katika mkutano ya wanachama ya Simba naweza nikazungumza naye. Ila kwa sasa hivi kama ni kero zetu kuingia kwa mitandao kama hivi mnavyokuwa mnatutafuta natuona, najua kabisa wana Simba wanaumia katika nafasi gani.
Msimu ujao Simba unaiona wapi?
Msimu ujao Simba kwa kuwa sasa hivi nimeamua kukipunguza punguza kidogo kuwapa thank you. Wenda katu tukajitafuta tafuta. Ila this time hapana, siwezi kuzungumza nafasi ya 4 ya 5.
Kwenye nafasi ya 4 ya 5 au?
Next siku za nyuma siwezi kujua kama hiyo nafasi tuishia kushika nafasi ya 4 ya 5, ila tangu mimi nimeanza
Ndio inakuja hivyo.
kushabikia mpira nafasi ya tatu nimeanza kuisikia sasa hivi.
Baba, kijana kaongea mambo mengi sana, lakini mimi niseme huyo anaposema Pacome kwamba yeye Pacome ni mzee. Pacome ndio alileta 5G.
5G.
Yaani tano mmepigwa tano akiwemo Pacome akiwepo huyo mzee.
Na akapiga la mwisho.
Yaani hiyo haina ubishi. Wao wanaongelea na wanajua. Alafu mimi ninachotaka kushauri tu kwenye chama langu la Yanga, mimi nataka niseme jambo moja. Pale tulipokwenda kucheza tukiwa tuko kwenye robo finali kwenye klabu bingwa Afrika Kusini. Mimi nitaka niwaombe tu wakubwa wale pale. Ile siku ilikuwa ni tarehe ngapi nimesahau kidogo. Basi tuiweke iwe siku ya kunyang'anywa ushindi wetu ambao tulitaka tuingie kwenye nusu finali ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Mlinyang'anywa kumbe
Kwa Mizengwe lakini.
kwa Mizengwe.
Mizengwe maana ilikuwa ni balaa moto, vijana waliweka moto mkubwa sana. Na hilo lilikuwa halina ubishi. Yaani hawa moto wanao, yani safari hii wanateketea.
Wanateka kwa hiyo kwa
Kama kwenye wanakufa kabisa, watachukua wanayo.
bakuli. Wanakufa.
Wanakufa, wanachukua bakuli kuomba omba.
Wamtafute Kagera, kitu walichomfanya Kagera ndo walichokikuta huko Afrika Kusini, kwa sababu wao wanalia wakati kitu wamekizoea hicho.
Habari nani? Naam, baba.
Hiyo hali walioikuta Afrika Kusini, kwanza walituaibisha kwa sababu baada ya kushangilia goli wakaanza kushangaana, ila goli wanajua kabisa limefungwa.
Baba.
Walituaibisha kwa sababu timu kama ile waliokutana nayo walikuwa, cha kwanza walikuwa naiogopa kwamba Mamelodi ni timu bonge la timu, lakini walivyoipiga ilistahili waaibishe waende wakashangilie.
Kwa lile goli lile.
Lile lilikuwa goli, ila wao walituaibisha kwa sababu walijua wale ni wakubwa, hawawezi wakacheza nao kama vile, ndio maana walishindwa hadi kushangilia.
Unaiogopa wewe.
Baba, sisi Mamelodi sisi hatuiogopi. Hiyo hofu ilikuwa na nyie, lakini sisi kwa kweli tulisimama na mziki mmeuona, sio kubahatisha.
Bado narudi tena, Swala la Chama, jiulize Chama tulimtoa akiwa na kiwango gani?
Naona bwana. Mziki mliuona.
Hamwezi mkatutishia sisi. Kama Chama alitupa akiwa kwenye viwango bora, ndio maana na nyinyi mmemchukua akiwa kiwango bora. Sisi tulimchukua Saido akiwa kwenye kiwango bora, ndio maana na nyinyi mkampata mkamwachia akiwa kwenye kiwango bora.
Mimi
Kwa ujue bado wachezaji wanazaliwa na watakuja wengine zaidi ya Chama.
Kwa hiyo Chama ameondoka kwako poa tu.
Kwangu kawaida, kwa sababu hata mpira mimi nimecheza, najua hilo.
baba ndio kilio chenyewe wanalia. Baba ndio kilio chenyewe wanalia.
Najua hilo, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida.
Maana bwana ukimwacha mke huku unampenda, alafu zunguka zunguka unamuona na mwenzako unasema huyu mwanamke sijui alikuwa hivi na hivi, kumbe ndio unalia.
Jamaa mwanamke mwenyewe mbaya.
Baba mimi nimechukua goma lile tunalo. Chama fanya vitu. Hawa wajinyonge kabisa wasibaki. Na nasema hivi kazi inakuja. Sio kazi ya kitoto ndugu mwandishi, ni kazi nzito. Wao wanajua.
Kichwa cha treni wajipange.
Wao ni wajipange sana hawa. Safari ndio safari. Yaani sisi tunataka ile nafasi anayotaka Azam.
Sikia sasa nikwambie.
Yaani mwaka huu wanaangukiwa na kichwa cha treni.
Kichwa treni.
Tena la mwendo kasi.
Sikia nikwambie.
Mwendo kasi.
Sasa hawa umewaona?
Mwendo kasi.
Sasa hivi wanaongea, sisi tunaongea tumefanya vibaya. Sasa tukija kufanya vizuri na kuhakikishia kama wao timu yao walitengeneza kwa msimu mmoja wakijitafuta afu wakaja kwenye ubora zaidi, ndo tutakavyokuja.
Kwani
Hakuna cha Mangungu itakufa, hakuna cha Mo itakufa.
Ndani ya huo msimu mmoja,
Tunaitaka Simba. Simba inaingia uwanjani kuwatengeneza nyinyi.
kwa hiyo ndani ya msimu mmoja.
ndani ya huo msimu mmoja mtakuwa mmefungwa goli ngapi?
Ngoja nikwambie, bado sijamaliza. Hawa sasa, ngoja nikwambie, hawa wana tabia, tukiwafunga kiwemo Chama, watakwambia amekula rushwa kama Kagera na Singida, kama Kagera na Singida.
Hayo, yani hayo maneno yako ndo nayasema.
Kwambia
Hayo ni maneno yako, ni maneno yako baba. Sisi hatuko huko.
nakwambia tena, nakwambia watasema ndio hivyo amekula rushwa.
Sisi tuko na mpira tu, tuko na mpira.
Nakwambia Kaseja walimfukuza hivyo Kaseja hawa.
Lazima tukukanyage mwaka huu, tukukanyage.
Nakwambia Kaseja walim
Bana, kama ulivyoweza kupata nafasi ya kuweza kuwasikiliza pamoja na kuwatazama, wameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na vilabu vyao ambavyo wao wanapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuviangalia na vitu kama hivyo. Na leo tulikuwa na ubishani mkubwa sana kuhusiana na ishu ya Chama ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye anga la kimichezo na vitu kama hivyo, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kudodosa ama kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Yanga wanakuambia kwamba wao safari hii wanaleta kombe la klabu bingwa hapa nyumbani, lakini pia Simba wao wanasema kwamba wataleta kombe la shirikisho hapa nyumbani. Sasa mimi na wewe pia tutapata nafasi ya kuweza kutazama, je, wanachozungumza kina Sadifu kwa namna moja ama nyingine. Bana, kutoka hapa Dumila, Tanzania, mimi naitwa Uncle C kutoka hapa Shim Media.